Unapeleka wapi picha?
Where are you sending pictures?
Mtoto wangu wa mwisho yuko
Mtoto wako wangapi? Yuko wapi?
Where is your last one?
hapa, anaitwa Sofia William.
Sofia, sema Yesu ni sasa ameleta picha ya nini tena?
Ana matatizo kidogo ya mambo ya
Says
Ha?
elimu. Toka shule kidogo imeleta shida.
Nini? Nini shule?
Shule hajaenda shule mwezi tarehe 8 mwezi wa kwanza hajaenda shule.
Hajaenda shule kwa nini?
Mfadhili wake kidogo sijui ameleta shida mfadhili.
Ameleta nini?
Alikuwa na mfadhili lakini sasa mfadhili wake hakutuma hela.
Mama yake kwa wapi?
Where is the mother?
Mama si ndio hiyo anauguza mgonjwa. Mama yake anauguza mgonjwa, hajarudi mpaka leo.
Hajarudi.
Ndio.
Anamugusa mgonjwa.
Anamuuguza mama yake.
Mama yake. Damu ya huyu mtoto inalia mbele za Mungu kwa sababu hamkumtegemea kumzaa.
Msaidie.
Never expected.
Ni kweli. Msaidie mtumishi, ni kweli, ni kweli.
Hamkutegemea kumzaa.
Expected.
Walipobebwa mimba ilikuwa shida.
She was conceived.
Msaidie mtumishi.
Damu yake inalia kwa sababu haijafurahiwa kuja duniani.
God looked at that.
Ilikuwa ni shida kubwa sana.
It was a great problem.
Kweli.
Kila sehemu alipo ni machozi.
Msaidie mtumishi.
Haleluya. Damu yake inalia, amemkataa.
Her blood is.
Msaidie.
Ilikuwa ni shida kubwa sana. Shida kubwa sana mzee. Kutoa makini hizi vitu bana, zinahitaji hekima.
Be careful, these things need wisdom.
Sema amina. Ilikuwa ni shida kubwa. Na kama mama yake asingekuwa na msimamo, maana yake asingemzaa mtoto.
The woman
Ni kweli.
Kwa sababu haikuwa kitu ambacho kilikuwa kwenye mtazamo wako wala matarajio yako tena.
was not a thing that was
Lakini leo angalia kinachoendelea.
Msaidie mtumishi.
Mwite mama yake mtoto atengenezwe.
called the mother.
Unaelewa? Hii ni shida ya damu mbaya sana hiki kitu.
Ndio.
This is blood issue.
Simuone mama wala baba, ninaiona damu inayolia spiritual.
I do not see the mom, I see blood in the spirit.
Inaniambia nimekataliwa.
Tell
Tafuta mama yake haraka sana.
bring the
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus,
ninakushukuru kwa damu
I thank you for the blood
ya upatanisho
of reconciliation
iliyopo juu ya madhabahu yako.
that is on your altar.
Iwe juu ya huyu mtoto kuanzia sasa.
Be upon from this minute.
In Jesus mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Usiogope, wewe mwite mamaka haraka tumalize kitu, sawa eh?
Do not fear, call them.
Kwa sababu mkorofi alikuwa ni wewe. Laiti ungetulia mambo yangeenda sawa tu.
You could be calm.
Sawa.